Ngoja tusikilize hekima ya mchungaji hapa.
Kuhusu hilo swali.
Mchungaji Maja kwanza.
Kweli nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Mungu amependa, kwa sababu yote haya Mungu ndo anayependa na anayetulinda mpaka tumefika siku ya leo ambayo nadhani kuna ndugu zetu ambao leo basi wanakutanishwa ni kama kufunga ndoa. Lakini moja kwa moja shukrani yangu kubwa sana kwa ajili ya kanisa ambalo limefanya hivi tulivyo, ni ushuhuda sana sana, kwa sababu mimi mwenyewe nifunga ndoa, kaja ndugu yangu naye alifunga ndoa.
Na umesimamia watu wengi wewe?
Kwa leo hii tena ndugu yetu hapa anafunga ndoa. Kwa tuko pamoja kwa sababu ya jambo hili, na tunaona ni jambo la heri sana, kwa sababu kabla ya kufanya jambo hili kunakuwa kuna maisha ambayo yanafanya mpaka jambo hili linapokuja kuwa limetimia linakuwa ni jambo lenye baraka. Tunaposema ndoa ina baraka, manake ni kwamba watu hao wameishije kabla ya ndoa. Sio tu kwamba wamefanya ya kufanya kwa wamekuja kukutana, hiyo sio baraka. Baraka ni maisha walioishi kabla, wamejilindeje mpaka wanapokuja kukutana. Kwa hiyo inakuwa ni baraka kwao, baraka kwetu sisi, baraka kwa kanisa, baraka kwa jamii. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia Mbarikiwa yeye nia yake kubwa ni kwamba tunapofanya haya tunafanya kwa sababu kuonesha kwamba inawezekana kuishi bila kujichanganya. Kwa hata leo hivi tulivyo ni kwamba yoyote unaisikia kwamba kijana unaweza kuishi kwa utaratibu mzuri mpaka ukafikia hatima ambayo Mungu alitarajia.
Amen.
Kwa mimi sina mengi sana, lakini tu bado tutaendelea kuwa hewani kutokana na kipindi kinavyoendelea mbele. Amina, amina.
Barikiwe sana sana sana. Nimependa hekima yako Mchungaji Majaliwa. Ehe, Mchungaji Joshua Ng'onya. Twende baba.
Kimsingi mimi nimshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, lakini pia nipende kumshukuru Mungu kwa ndugu zetu hawa wanaofunga ndoa leo, hususan mtumishi Daniel. Na wapo hongera sana kwa hatua hii walioifikia, lakini pia pongezi zangu kubwa zaidi na zimwendee mchungaji wetu Mbarikiwa, kwa sababu yeye ndiye amekuwa sababu ya sisi kufikia hali hii tulionayo, mpaka unaona vijana wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana michanganyo yoyote, yani hawashuhudii mambo yoyote. Huwezi ukaona kuna mtu anasema kwamba huyu alikuwa anatoka na mtu fulani. Kwa kitendo hicho tunamshukuru Mungu sana kwa misingi aliyotuwekea, ikiwa ni pamoja na uliotoka kuzungumzia hapo awali kwamba kuna ukaguzi wa simu na mambo mengine kadha wa kadha, kwamba kijana usiku mtongoza binti. Ukweli kabisa sisi wengine tuliotangulia tumenufaika sana na hizo sheria. Ni kweli unaweza ukaona kama ni sheria ngumu ama yani ni kama zinaumiza, lakini hapana, sisi tuliotangulia tumenufaika nazo. Na ndio maana unaweza ukaona hata tunavyoishi kwenye maisha yetu, wake zetu hawana mashaka, yani kwamba mimi nikitoka nyumbani mke wangu hana mashaka kwamba nakoenda huko labda pengine nitakuwa na mwanaume, lakini pia yeye mwenyewe anakuwa hana mashaka.
Kweli.
Lakini ukirudi nyuma, ukija kuangalia msingi mkubwa ni maisha aliyotufundisha baba yetu Mbarikiwa, kwa maana kwamba hatukutakiwa sisi kutongoza mabinti ama kuchati chati, kuwa kukutwa na message umeona za kuchati na mabinti mpaka tunakuja kuoa. Kwa hicho kitu kimetusaidia sana. Na mimi leo hii naamini kabisa hawa wanaoenda kufunga ndoa kwa kipande kikubwa, kama waliweza kutii hayo maagizo aliyotufundisha, hawakuwa na wachumba, hawakuwa na wapenzi, waliweza kutii. Mimi naamini kabisa wanapoenda kuingia kwenye ndoa, naamini kabisa hakuna atakayekuwa na namna zozote za kwamba akachepuke. Hapana, kama kwenye ujana tu aliweza. Hapana, mimi naamini kabisa maisha haya na ibada hizi tunazoendelea nazo, alimadam tu hatutaacha. Kweli kabisa Mungu atakuwa pamoja nao. So kiuhalisia mimi nisiwe na mengi, bila shaka ni haya, nawatakia tu kwamba wakaishi maisha mema, kwamba ile wasiopenda kutendewa wasimtendee mwingine.
Amen.
Kwa ni maisha hayo tu, kwamba lile hata ambao atakuona kwamba kwake ni chukizo, kwake linaumiza, basi lile asimtendee mwingine. Amen.
Barikiwe sana sana Mchungaji Ng'onya kwa hekima zako.
Amen, amen.
Na kuna kitu nilipenda sana kwa Mtumishi Majaliwa. Nasikia kwamba wakati wa uchumba wenu haukuwa hata na namba ya huyo mchumba wako. Ni kweli au?
Ni kweli, na kama nilivyotangulia kuongea hapo awali kwamba haya yote sisi kama sisi tulikotoka isingekuwa rahisi. Yaani wokovu, tunapozungumzia wokovu, maana ni utaratibu uliowekwa kwa ajili ya mtu ili asipate majuto. Kwa huko nyuma kabla ya wokovu tuliishi maisha ambayo yalikuwa sio sawa. Kwa hata tulipofika kwenye wokovu, nilipoambiwa kwamba inatakiwa ufanye 1 2 3, nilitii hayo na kuyafanya inavyotakiwa, kwa sababu nilijua nikichukua namba ya binti kabla ya inakuwa haina mantiki sana. Lakini pia sio kwamba ilikuwa yani Sio kama hii unaambiwa labda ukishachumbia lazima sijui ufanyeje ili.
kuwasiliana mpenzi wangu sijui nini.
Mimi niliamini katika Mungu kwamba nimekuwa nimeshachumbia basi imeisha, nitasubiri wakati ambao nitakabidhiwa inavyotakiwa. Kwa ni jambo la heri sana, na sikuwa na kwamba sijui eti nini, na kwanza nilikuwa niko busy tu na mambo yangu na kuendelea kufanya ibada mpaka siku ilipofika.
Ulifunga harusi Jumamosi,
Jumapili nadhani nikawa naendelea na huduma ya kuendelea kufanya ibada, nikahubiri kila kitu. Kwa namshukuru Mungu sana, na ilikuwa ni
Au kwenda honeymoon? Yaani wewe cha kwanza ulitokea kwenda ibadani?
Kwanza moja kwa moja honeymoon mimi kwa maisha yangu ni vitu ambavyo kabla mzee yeye alisema kwamba hamwezi kwenda honeymoon mimi kwa sababu yeye mzee anachojua kuna mambo mengi kule. Lakini pia si yani yeye alivyoongea lile mimi niliona ni njema sana, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukapoteza muda kwa vitu ambavyo sio vya msingi alafu tukaenda kufanya mambo ya ajabu ambayo sio ya msingi.
kabisa, Kweli kweli.
Kwa wakati mwingine mimi niliona ni heri, kwa sababu nilipofunga ndoa nikaenda, ilikuwa ni Kiwila, nikaenda Kiwila, kesho yake tukaendelea na ibada na kila kitu, maisha yameendelea mpaka leo. Kwa mambo ya honeymoon nini nini hayana haja, yani hiyo ni nyongeza, sijui tuseme
Hata Joshua ukwenda honeymoon, wewe na wewe ulifunga harusi Jumapili kanisani.
Tena mimi yani kiuhalisia mimi yani baada ya kufunga tu harusi, baada ya kwenda nyumbani kesho yake ilikuwa ni kwenye ibada. Yani pasipo kujali, lakini ilikuwa ni kwenye ibada. Lakini pia siku zilizofuata ni kazini. Yani haikuwepo labda kwamba hili ni wiki sijui la honeymoon, sijui mnaenda kutembea mahali fulani, sijui wanaita, sijui wanaenda kuenjoy. Si baada ya kufunga tu ndoa basi ni ibada na kazi ndio vilivyoendelea, hamna kingine. Lakini cha kushangaza ni kwamba hatujapungukiwa chochote.
Okay.
Na huenda tunaishi vizuri zaidi kuliko hata wale walioenda honeymoon. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa elimu za mzee, zimetusaidia sana sana.
Mbarikiwe sana sana sana.
Amen, amen.
Dani, unalo la kujazia?
Kiujumla mimi nishukuru tu Mungu kwa namna ambavyo baba na mama mtumishi Pastor Mbarikiwa Mwakipese na Mama Salome waliweza kutulea kama alivyozungumza mtumishi Maja kwamba tangu wapo kwenye uchumba wao hawajaweza kuwa na namba zao.
Wewe je?
Naamini hata mimi pia tangu tumeanza hadi sasa,
Sasa ni vijana wa aina gani mpaka hamuna namba na za wachumba zenu sasa?
Hayo yote ambayo tunafundishwa ili tuweze, kwa sababu kwa kadri tunavyozidi kuwasiliana na mtu ndivyo kunakuwepo na element, na isitoshe tayari umeshajihusisha kwa ajili ya kutaka kuoana.
katika ulimwengu huu
Kwa hapo zitakuwepo salamu za hapa na pale, usiku mwema na nini, baadaye unajikuta
hauishi usiku mwema tu.
Baadaye ndio hapo vijana, ni kweli pengine siku ya leo ni harusi, jana yake tayari umetoka kuzini kwa sababu ya vile mahusiano yao ya kwenye simu wakati wote. Kwa hayo ndio ambayo mzee baada ya kuyatazama kwa kina akaona pana, nafikiri aweze kutusaidia. Naamini elimu hii hatukuwa nayo ya kwamba usiwe na namba ya simu, haikuwepo. Ila yote ni kwa sababu ya elimu ambayo pastor ameweza kutusaidia. Kwa hata sisi tunaona ni halali na imetusaidia sana kuto kujiingiza kwenye uchafu. Lakini kiujumla mimi natumaini huko mbele na mimi nitazidi kusimama na Mungu kama nimesimama nikiwa kijana. Ni kweli leo hii inawezekana nitaweza kuingia kwenye ndoa rasmi moja kwa moja. Kwa naamini hii Biblia nimeishika moja kwa moja na natamani maisha yangu yote yaishie kwenye Biblia.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana sana.
Hawa usifikiri wameoa juzi, hapana. Maji una miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 5 sasa.
Oh, 5. Joshua?
Mimi na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja Na mwezi.
Na mwezi. Na
barikiwe sana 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 watumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Mbarikiwa ambaye aliamua kutusaidia mateja ambao tulikuwa hatufai kwa lolote, kwa chochote, na hatujatoa chochote kwake, lakini bali aliamua kujitoa na kutusimamia kuhakikisha tunabadilika. Na pia ndugu zetu ukiona leo hii wanafurahia, wanashangilia, wanakuja mpaka kwenye matukio kama haya, ni kwa sababu ya taabu ya mtu aliyeamua kujitoa, kwa sababu ya watu wasio na faida yoyote.
Wakati huo ndugu zako walikuwa wanakuja kwenye matukio ya kukutoa polisi, sijui wapi.
Huko nyuma kiukweli walikuwa wanajua kwamba polisi wakitokea tu jambo la kwanza walikuwa wanajua kwamba lazima na kijana wetu atakuwepo. Ndio matukio hayo walikuwa wanakuja moja kwa moja Central. Hasa mama yangu alikuwa moja kwa moja lazima akaulize kule au yuko huko. Kwa nisipoonekana tu walikuwa wanaenda kunitafuta gerezani ama kwenye vituo vya polisi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maelekezo na maagizo na injili ya mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu sio wote wenye moyo huo wa kumsaidia mtu aliyekuwa amechakaa kama mimi. Yani sio wote, sio wote. Ni kweli mtu anaweza kusema anaweza kukusaidia hela, lakini hela haiwezi kukusaidia ama kukubadilisha kama tulivyobadilika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu yote katika yote. Yani la kusema zaidi ni kushukuru tu. Ni kushukuru tu watu wake waliotusaidia na kufikia kwenye baraka kama hizi, watu ambao hatukuzaniwa hata kuishi tu muda mrefu, hatukuzaniwa kabisa. Eiza na makaburi yetu yangekuwa ameshaota nyasi.
Barikiwe sana.
Amina.
Mtumishi Fredi, una neno la kuongea?
Naam. Kiujumla nipenda kushukuru. Naanza kwanza shukrani zangu kwako kwa mimi nilishapitia hii hali kwenye namna ngumu sana ambayo huwa simlaumu mtu mwingine yeyote zaidi ya mimi mwenyewe kutokupita kwenye njia ambazo ni sahihi. Nashukuru kwako kwa sababu nilijifunza injili kutoka kwako, nilijifunza kwa matendo, na baada ya kuishi na kuendelea kujifunza na kuja kwa Baba sasa Mbarikiwa Mwakipesile, kiujumla nimeona faida nyingi, na mpaka kupita kwenye hii hatua mpaka leo inaonekana kwenye baraka ya siku ya leo haikuwa rahisi kwa kweli. So, mimi nilishakata tamaa kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuwatumia watumishi wake kwa namna walivyoweza kunisaidia katika kunifunza, kunipa namna nyingi za kuniendo mpaka kunifikisha hatua ya kujua wokovu kuwa kuna utaratibu. Sio kwamba zamani nilikuwa sijui, lakini nilikuwa sijui hata maana yake. Nilikuwa naona tu ni kawaida tu mtu kupita, yani kuoa hapa hivi, ilikuwa swala la kawaida. Lakini leo hii mpaka kufikia kwenye hatua ya baraka hii kubwa ni kwa ajili ya watumishi wao na watumishi wangu na juhudi zao kubwa walizofanya kwenye maisha yangu. Kiukweli nilivunjika moyo sana mpaka leo hii ninavyoona baraka hii kubwa, ndugu zangu wamefurahi kiasi kwamba sikuwa na uhakika kama ingeweza kuwa hivi, ila nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa ajili yenu wazazi, kwa ajili ya ndugu,
Mwisho wake maneno. Amen.
Ambao kiujumla yani nashindwa nielezeje, lakini namshukuru Mungu sana. Najua kuanza na Mungu kuna baraka kubwa sana kuliko kuanza peke yako. Kwa sababu ukishindwa una mahali kwa kwenda kusemelea kwamba Mungu, nilianza na wewe, lakini hapa nilipotingwa naomba uingie wewe. Mkikosana na Mungu hakuna mtu atakayekuja kukusaidia tena. Ni bora mkubaliane na Mungu, mwisho wa siku utakuja kukaa salama.
Barikiwe sana baba. Msindikizaji wao kwa dakika moja hivi, mtangulizi.
Mimi niwashukuru kama walivyotangulia ndugu zangu hapa. Shukrani za kwanza ziwaendee nyinyi wenyewe wazazi kwa vile mlivyotulinda na mpaka na mimi nilifanya kwa baraka kubwa, ni kwa namna ambavyo mlituwekea sheria. Paliuma wakati mnatukaripia, lakini ndio faida Yes, ndio faida ambayo Wanakuja kupitia ndugu zangu, wamejilinda mpaka anachukua ya maamuzi kufanya maamuzi kama huu.
Kukagua simu.
Kwa kweli wanahitaji heshima na respect kwao kwa namna walivyojilinda, lakini shukrani zangu za dhati ni kwa mchungaji, ibada zilivyotulinda kutuendo mpaka kutokea kwenye sura hii. Asante sana.
Barikiwe sana. Watumishi wa Mungu hapa wauaji, mlijisikiaje mlivyokuwa mnakaguliwa simu? Na mnaona ni halali au si halali?
Kiukweli inapofika saa ya kukaguliwa, uwezi ukawa unaona amani ama uwezi ukawa unafurahia, lakini ndio mpaka tumefikia kwenye baraka, manake ndio ulikuwa ndio usalama wetu. Yani kitendo cha kukaguliwa, kusimamiwa, kuangaliwa maisha yako kwamba ukoje, unawasiliana na kina nani, ndio kilichotufanya tufikie kwenye baraka hii, kwa sababu ya ulinzi wa watu wake. Kwa sababu alindi Mungu tu. Tunaweza kusema Mungu ametulinda kupitia mtu wake. Ni kweli kabisa, si kitendo chema unapokemewa, unapoonywa, unapokaripiwa, unapokaguliwa simu, lakini ndio kitu ambacho kimetulinda mpaka leo hii tuko salama, tumetokea kwenye baraka hii. Amen.
Amina. Nami pia swala la kukaguliwa simu ni uelewa wa watu kutokuelewa vizuri. Mimi ni fundi. Kuna theory, kuna practical. Yaani theory ni elimu ya kufundishwa, practical ni kufanya baada ya kufundishwa. Kukaguliwa simu ni kufundishwa kuishi maisha ya imani matakatifu sehemu zote, kazini, nyumbani na kanisani. Kwa hiyo tulifundishwa maisha hayo. Kuja kukaguliwa simu yangu ni kuja kuthibitisha kuwa nina usahihi. Kwa mimi sikuona shaka. Ingewezekana hata serikali watu wa haki ingewakagua kwanza waishi hivyo. Ili awe kiongozi yeyote ingetakuliwa kwanza ajulikane, je, kwenye ndoa yake ukiangalia simu yake haina tatizo, tungepata viongozi wazuri, tusingekuwa na tatizo.
Amen. Barikiwe sana sana sana.
Na shukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Kubwa kabisa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa sababu tunapoona tukio kama hili leo hii Adonai yupo katika tukio kubwa kabisa la kufunga ndoa. Naamini kabisa kama sio Bwana, hizi shamla zingekuwa ni shamla za mazishi, za kuzika, kulingana na historia ya maisha yetu, maisha tuliyokuwa nayo, maisha ulevi, maisha uvuta bange. Naamini kwa 100% tungekusanyika kwa kuzika mili yetu. Lakini leo Bwana amefanya, ndugu yangu mwanangu Adonai mpendwa, leo anaoa. Lakini kutokea kwenye maisha ulevi na usela, yuko mtu ambaye alikuwa chanzo, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa chanzo cha kutuhubiri injili tukabadilika. Na mimi baada ya kubadilika nikatafuta kubadili wengine, na hichi kinanipa kwamba hiyo ni ndoto yangu, hilo ni wazo langu, hayo ni maisha yangu. Ndio maana ukiangalia hapa around kanisani jirani kuna sehemu nimejenga kambi special kwa ajili ya kusaidia vijana. Kwa nafikiri tena na tena kwamba ni kwa namna gani nifanyike kuwa daraja la wengi. Yaani miongoni mwa kitu ambacho kina nguvu kwenye maisha yangu, nafikiri kuwa sehemu ya kuwa daraja la wengi. Kama baba yangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa sababu ya mimi kubadilika, baadaye akabadilika vijana wengine na kufika katika hatua hii, basi hiyo ndio ndoto yangu. Nafikiri kama kuna kitu nitakitendea haki kwenye maisha yangu, basi ni pale nitapoona kuna maelfu ya watu wakiendelea vizuri kwa sababu ya harakati zangu. Kuna maelfu ya watu wakiwa na uafadhali mzuri wa maisha kwa sababu ya harakati yangu. Hiyo itakuwa furaha yangu sana. Hiyo ni ndoto yangu. Hata kama tumejaribu kusaidia wengi wameanguka, lakini waliosimama wanatutia moyo, waliosimama wanatutia moyo kwamba kwenye kuishi duniani kitu ambacho cha msingi lazima uishi utafute kuwa daraja la wengi. Alafu mimi daraja langu ni daraja la kubeba walevi. Mimi daraja langu ni daraja nione walevi wakitoka kwenye ulevi na kuja kwenye maisha haya, kwa sababu mwenyewe ni kwa konki.
Umeshanielewa? Mimi mwenyewe nilikuwa namba, mimi mwenyewe nilikuwa akili chafu. Ukifika Dar es Salaam Kiwalani ukauliza Mwanzo Mwisho au ukauliza maskani yangu chafu tatu, watakwambia Mwanzo Mwisho alikuwa ni mtu aina gani. Lakini leo mambo yamebadilika, hali imebadilika. Kwa nasema Mungu uliona nini kwangu? Nini kilikuvuta? Uliamini kwamba mimi naweza nikawa sababu ya watu kuokoka. Hata kama pesa yangu naipata kwa jasho, lakini nitahakikisha mimi niwe sehemu ya kuwa daraja la wengi. Hiyo ndio harakati zangu. Hata kama kuna watu wameanguka. Hata jana nilipokuwa katika ibada naomba, nililia sana. Nikasema laiti ya kwamba wale vijana wangejua mazingira ya pesa ninavyoitafuta, tunaitafuta kwa jasho, tunaitafuta kwa maumivu makubwa, lakini tunatafuta kwamba uwe sehemu ya daraja, watu wavuke. Leo wanapofikia kina Adonai kwenye hatua kama hizi, tunaona ni jambo la baraka. Lakini pia kuna mdogo wangu hapo ambaye ni pacha wangu, yeye pia naamini kuna hatua atapiga. Kuna Doni hapa, huyu naye alikuwa kibaka, lakini mambo yamebadilika bwana. Kumbe kitu ambacho cha msingi, kwa sababu nimegundua kina mama wengi wanalia, kina mama wengi wanateseka ambao watoto zao kwenye madawa ya kulevya. Mimi lazima niwe sehemu ya wale kina mama wapate kuchangamka wanapoona watoto zao wamebadilika, wanapofurahi, wanapomshukuru Mungu, zile baraka za kumshukuru Mungu kwao zitanijia. Zitanijia kwa sababu kama walikuwa na pressure, lakini leo wanapoona ndugu zao wametulia, wabadilika, zile baraka ndo nazitaka za wazazi ambao watoto wao wameharibika. Kwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini tuishie hapo, tutazidi kuzungumza tena na tena.
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo ambayo ndo tarehe 13 mwezi wa 9 ni ndoa ya kihistoria, kwa sababu tuna ndoa tatu hapa kwetu kwa mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa mabinti. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hawa mabinti kwa namna ambavyo kwanza wanavyoendelea na wokovu, kwa sababu sisi kitu ambacho tunafurahia kwa binti, hatufurahii kuolewa, tunafurahia kwa sababu ameokoka na kuna tumaini yuko nalo ndani, kwa sababu pia wako hapa wana neno pia nalo la kusema kwamba wanaonaje kuingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa mfumo wa baba yetu Mbarikiwa kuwalinda mabinti na kuwalinda vijana ili tu waishi kwenye njia iliyonyoka. Sisi hatukatazi kuja hapo ukiwa na dhambi, ila tunakataza ukija hapa kujiendekeza na dhambi, hasa ya uzinzi. Ni moja ya dhambi ambayo hatujawahi kuelewa. Umekuja hapo uliharibikiwa, hatuna shida na wewe, isipokuwa usiendelee kufanya hayo mambo. Mimi naamini kabisa ukitulia unapata mume aliyetulia, ukivurugika lazima upate mwanaume aliyevurugika. Ni kweli siku ya kwanza mtaonekana mnapendana, amekupenda, lakini huko mbele inakuwa ni mchaka mchaka, ni majuto ya kutosha. Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Mbarikiwa siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 9 2025 ni ndoa za kihistoria. Tuna ndoa tatu. Ni mabinti walikuja kwetu hapa, wamejitunza sana, wametoka mbali Chato huko, tunatoa wimbo. Wametoka mbali Chato huko. La muhimu sana uzingatie, sisi kuja ukiwa na dhambi hatuna shida, ila kuendelea kufanya dhambi hasa ya zinaa tunakufukuza mchana kweupe. Ni heri tuwe na mtu mmoja aliyenyoka kuwa na kundi kubwa ambalo la wazinifu. Hapo utatuona sisi ni wabaya popote tulipo. Maisha yetu ni ya wazi. Ukituona nyumbani utatukuta maisha yetu ya wazi. Ukitukuta kazini maisha yetu ya wazi.
Amen. Haya, dada Marieta, una neno la kuwajenga mabinti lolote?
Ndio, mimi nina neno la kuwajenga mabinti. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu.
Ongeza sauti kidogo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu ambaye amenilinda ubinti wangu mpaka nimefikia hatua hii, sijajua mambo mabaya. Namshukuru Mungu sana. Lakini pia kitu ambacho kimeweza kunisaidia mimi mpaka kuwa hivi ni ibada, mfumo wa ibada za Pastor Mbarikiwa Mwakipesile. Hizo ndizo zimeweza kunisaidia maisha yangu Mpaka nimefikia hatua hii, kwa sababu mimi maisha yangu yote yani sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana wa aina yoyote ile, sijawahi. Yani niko hivi hivi tu.
Hata namba ya mchumba wako huna?
Hata namba ya mchumba wangu sina, hata sijawahi hata kuwasiliana naye. Yani ni mimi tu mwenyewe na maisha yangu, mimi mwenyewe tu na ibada, ibada ndizo zinanisaidia na Mungu amenilinda, sio kimaajabu ajabu, ila Mungu amenilinda live live kabisa hivi. Nafahamu kwamba kuna gharama ambazo nimeweza kuzitoa, na gharama zenyewe hizo ni mimi mwenyewe, akili yangu na ufahamu wangu na maisha yangu kujitoa kwa Bwana. Hapo ndipo Mungu amenilinda. Yaani nilikuwa najifahamu kabisa kwamba hivi hapa msaada wa Mungu umehusika, sio kimaajabu. Yaani hajanilinda tu kimaajabu mpaka nimefikia hii hatua niliyopo.
Kuna maisha ya ibada ya kanuni.
Maisha ya ibada, kanuni za ibada zimenisaidia live live kabisa hivi, unapambana live live kabisa hivi, kwa sababu tukiangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba hivi, twajua ya kwamba mtu wa Mungu yeye, yani sio kwamba Mungu atamlinda, ila bali yeye atajilinda na uovu. Hata ukisoma katika Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5, anasema kwamba hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Lakini pia anasema kwamba mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninamcha Mungu huku najiepusha na uovu. Sio kwamba Mungu alikuwa yani ananisaidia tu kimaajabu kujiepusha na uovu.
Na wewe mwenyewe unataka kujipatia heshima.
Na mimi mwenyewe nilikuwa natamani, nilikuwa nataka kwamba Mungu nisaidie maisha yangu yawe hivi na hivi.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mahusiano na kijana wa aina yoyote.
Vipi kuhusu kukaguliwa simu, dada Marieta?
Kwenye kukaguliwa simu,
Unalipenda kweli hilo jambo la kukaguliwa simu binti?
Kiukweli swala la kukaguliwa simu mimi nalipenda, kwa sababu maisha yangu mimi nimeamua kwamba mzee awe anatukagua tu, na katika kukaguliwa sijawahi kukutwa hata na SMS yoyote ile ya kimapenzi, yani hata ya kujificha tu kwamba mimi mwenyewe tu ndani kwamba nimeamua tu kuifuta, hapana. Yani sijawahi kumiliki, sijawahi kuwa nayo, wala sijawahi kabisa kwenye simu yangu habari za mapenzi, SMS za mapenzi, sijui marafiki wabaya, sijawahi. Ndio maisha yangu ambayo nimeishi.
Mungu akubariki sana dada Marieta. Mpatie dada nani hapo? Agnes, una neno dada? Una neno?
Tuwe mfano kwa watu wengine, wa mabinti wengine wanaojihusisha na mambo ya kidunia. Ukitaka kuokoka unabidi uokoke, yani wewe mwenyewe kutoka moyoni kwamba nimeamua sasa hivi kuokoka na kuna na kuacha mambo ya dunia. Mfano sisi hapa, mimi hapa mambo ya dunia kiukweli sijayapitia. Ninamshukuru na nashukuru Mungu kwa Mbarikiwa kutumiwa na Mungu kuja kutuhimiza sisi. Yaani alitumiwa kwamba na Mungu kwamba aje aokoe watu, aje aokoe mabinti pia na vijana na wazee wanaojihusisha na mambo mabaya. Ndio maana hadi sisi hapa tupo hatujajihusisha na mambo mabaya.
Hamjajihusisha na mambo mabaya.
Pia hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Tunashukuru pia na wachungaji wetu hapa wanaoendelea kutufundisha mambo mbalimbali.
Dada, una neno? Unaweza kaongea? Dada Sofia. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hatua niliyofikia. Najua ni mengi nimepitia, lakini kupitia ibada tunazozifanya katika kikosi kazi, Mungu ameniinua kwa kiasi kikubwa.
Kweli.
Namshukuru sana Mungu kwa hatua niliyofikia. Ninamshukuru mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipasile. Hakika anatulisha neno ambalo tukilitumaini kulifanyia kazi tutapita mapito yote pasipo kurudi nyuma wala kuyumbishwa na mtu yoyote. Tunapo katika ibada zetu za kikosi kazi, hatutegemei kurudi nyuma ile kwa jambo lolote ile, tunatakiwa kusimama imara katika ibada.
Ninapenda sana kuwashauri mabinti wenzangu waendelee kujitunza, wasiwe na tabia ambazo hazieleweki. Mungu ndiye tegemeo la mwisho. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, hasa ukimtegemea.
Amen. Barikiwe sana sana sana. Jamani, mimi niko na wasimamizi hapa. Kwa msimamizi kaa hapo sasa, mbona umesimama juu? Mimi niko na wasimamizi hawa ambao nao walifunga harusi. Hawakupita dirishani, walifunga harusi. Na neno hata moja la kuwajenga mabinti, dakika moja tu wala sio nyingi. Neno moja tu la kuwajenga mabinti kama mnalo. Kwanza wewe nimemhoji mume wako, Glory, nimemhoji mume wako. Amesema eti mpaka mnaoana haukuwa na namba yake wala wewe yeye hana namba yako.
Ni kweli. Unachosema ni kweli, kwa sababu mimi toka tumeingia kwenye namna ya uchumba hatujawahi kuwasiliana mpaka tumeoana. Namba tulikuja kupeana wakati tayari tumeshaoana. Lakini hii yote ni kwa sababu baba anatafuta kutusimamia ili tuwe na ushuhuda mzuri. Kwa sababu nje na hapo unakuta kuna namna watu wanakuwa wako huru sana kufanya chochote. Mwisho wa siku unajikuta kabla ndoa haijafika wameshazini, wamepeana mimba, ndo wanafunga ndoa. Kitu ambacho si sawa katika Biblia au vile Mungu anataka tuishi, kwa sababu Mungu anataka tuishi katika namna ambayo itakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine, na tunakuwa na maisha ambayo ni safi, ambayo watu wengine wanaweza kujifunza kitu kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa namna hii ambayo mpaka hivi sasa nina miaka karibia 5.
Amesema hivyo hivyo na miaka 5.
Na miaka 5 tunaendelea katika ndoa yetu, tunaendelea vizuri kabisa. Namshukuru Mungu sana sana.
Barikiwe sana dada Tuma. Niambie ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri wangu mimi kwa mabinti na vijana ni kwamba maisha ya kuishi ndani ya wokovu, ukiwa umeishi vizuri na unaweza ukaja ukafunga harusi na ukiwa hujafanya uzinzi au hujafanya namna yote mbaya, inawezekana. Na hiyo namna utaiweza ikiwa umeamua, lakini bila kuamua na bila maamuzi huwezi ukaivuka hiyo njia. Hivyo inahitaji maamuzi, uamue toka hali yako ya ndani, utaweza kufikia hatua yoyote ukiwa umeishi vizuri na unafikia hatua ukiwa upo vizuri kabisa, kijana au binti yeyote. Mimi maisha yangu, hata mimi hapa maisha yangu sijai zini mpaka nimeolewa, sijai zini, lakini naamini ipo neema, ipo nguvu ya Mungu ambayo inaweza kukuongoza ikiwa wewe umeamua na umezamiria toka hali yako ya ndani ya moyo. Lakini usipoamua kwamba huwezi ukaifikia hatua yote ambayo wewe unaitaka. Amen.
Mama mzazi, niambie mama mzazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ndugu zetu ambapo wameweza kufikia hatua hii mpaka sasa, wanafikia hatua hii wakiwa wamejitunza. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia nami nimefunga ndoa mwezi wa 8, lakini mpaka ninapoendelea ninasema Mungu asante kwa sababu ninaendelea vizuri, ila pasipo ibada naamini kabisa nisingeweza kuendelea vizuri. Kwa sababu ya ibada naendelea vizuri. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi, mwanadamu peke yako hauwezi, binti peke yako wewe kama wewe hauwezi, lazima uwe na nguvu ya Mungu, uwe na ibada ambazo zitakuongoza kufanya mambo sahihi, kujitunza na kwa namna nyingi njema. Ninashukuru Mungu sana. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wageni, wageni, tunamshangilia Bwana. Tuko kwenye furaha, ndugu zetu wanaoa na kuolewa, kwa lazima tumshangilie Bwana na tufurahi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafurahi kuwaona wageni, wageni tunafurahi kuwaona. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Sana. Unajua, ukiona wakati kama huu kuna ndugu zetu wanafunga ndoa, ujue kwamba ni Mungu ameingilia kati kutokana na